Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika channel yetu pendwa kabisa SunSports. Vile vile sambamba kabisa tupo na Richsports kuhakikisha tunakuletea habari mbalimbali za kimichezo nchini Tanzania pamoja na nchi jirani. SunSports sambamba kabisa na Richsports ndio chombo pekee za kimichezo zinazokuletea habari za kimichezo zenye ukweli takriban 100%. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel zetu pendwa, basi ujue umepita na taarifa nyingi kemkem. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu pindi zinaporushwa hewani, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, hakikisha neno subscribe lililopo chini ya video hii unaligusa liwe jeusi, pia washa notification, yani kengele itakayotokea hapo pembeni, ili usipitwe na habari zetu pale zinaporushwa hewani. Basi hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa na michezo, familia ya SunSports. Bila kusahau vile vile tupo sambamba kabisa na Richsports. So kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, kututajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, ukiwa mkoa gani au nchi gani, usite kudondoshia komenti yako kwenye upande wa comment box, na sisi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Pia kama wewe ni mshabiki wa timu ya Young Africans kindakindaki, unaweza ukalike hii video, pia ukaenda katika upande wa comment na kututajia jina lako, unatokea sehemu gani, ukiwa nchi ya Tanzania au ukiwa nje ya Tanzania, unaweza kuenda kwenye upande wa comment box ukatutajia jina lako, pia ukacomment kama wewe ni mshabiki kindakindaki wa timu ya Young Africans, unaweza ukaandika jina lako pia ukacomment mimi ni mshabiki kindakindaki wa timu ya Young Africans. So twende katika main point ambayo imeweza kunifanya siku ya leo niweze kukufikishia habari hii kutoka katika channel yetu pendwa kabisa SunSports. Vile vile sambamba kabisa tupo na Richsports. Nadhani wote tunajua kabisa tunaelekea katika usajili wa dirisha dogo, ambapo timu nyingi za nchini Tanzania zimekuwa zikitamani sana kufanya usajili mzito ambao utaweza kuzifanya ziendelee kufanya vizuri katika ligi kuu, ligi la NBC. Na kama tunavyoweza kujua mpaka sasa timu ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club ndo wawakilishi pekee katika michuano mikubwa, michuano ya klabu bingwa, vile vile sambamba kabisa na michuano ya kombe la shirikisho, baada ya timu ya Simba Sports Club kuweza kuvuka na kuweza kuingia katika hatua ya makundi na timu ya Young Africans kuweza kudondokea shirikisho na kuweza kukutana na Clubafricain na kuweza kuishushia kipigo ikiwa nyumbani kwake, kipigo cha goli 1-0, na timu ya Young Africans kuweza kufuzu na kuingia katika makundi ya kombe la shirikisho. Lakini mashabiki wengi wa Young Africans walitamani kuweza kuona usajili mkubwa ukitua katika timu ya Young Africans baada ya kuweza kuwa na striker mmoja pekee Fiston Kalala Mayele, na wamekuwa wakilalamika kuwa Fiston Kalala Mayele hatoweza kufanya vizuri akiwa peke yake katika timu ya Young Africans. Pia tumeweza kumuona kinda mtoto mdogo Clement Mzize akija na speed ya 5G baada ya kuweza kufanya vizuri katika mechi kadhaa za nyuma, lakini timu ya Young Africans imeona iweze kushusha usajili mzito ambao utaweza kufanya timu ya Young Africans izidi kufanya vizuri katika kombe la NBC na mashindano makubwa kabisa, mashindano ya kombe la shirikisho. Na tukumbuke timu ya Simba Sports Club pia ilikuwa ikifanya usajili mzito katika swala zima la kuhakikisha inaendelea kufanya vizuri katika kombe la klabu bingwa na kuweza kufikia hatua kubwa kabisa, ukiachana na kila siku imekuwa ikiishia katika hatua ya robo finali. Na timu ya Young Africans mara ya mwisho kuweza kuingia katika makundi ya kombe la shirikisho ilikuwa ni mwaka 2018, lakini katika upande wa makundi ya klabu bingwa ilikuwa ni mwaka 1998 ambapo iliweza kutolewa, na sasa imeweza kurudi tena ikiwa na kasi mpya katika makundi ya shirikisho na kuhakikisha inaweza kufanya vizuri na kuweza kutoka katika group stage na kuweza kuingia katika hatua robo, ikiwezekana hata kufika fainali. So timu ya Young Africans imeamua kuweza kufanya usajili mzito ambao utaenda kuisaidia timu ya Young Africans katika swala zima la michuano ya kombe la shirikisho na kuhakikisha inazidi kusonga mbele na kukusanya pointi ikiwa nyumbani.
pia ikiwa ugenini. So kabla sijakuambia, mshtue baba, mshtue mama, mshtue bibi, mshtue babu, ikiwezekana hata jirani, mwambie SunSports sasa tupo on air kuhakikisha tunakuletea habari mbalimbali za kimichezo zenye ukweli takriban 100%. Pia usisahau kudondosha komenti yako kama wewe ni mshabiki wa Yanga kindakindaki, hakikisha umelike hii video, pia umeenda katika upande wa comment na kudondosha komenti yako. Kama wewe ni mshabiki wa Yanga kindakindaki, unaweza ukatutajia jina lako, pia unatokea wapi, unatusikiliza kutokea wapi, na ukaandika mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. So timu ya Young Africans imekwisha kumdondosha Manzoki katika upande wa timu ya Young Africans baada ya Manzoki kuweza kutua Dar es Salaam siku ya jana. So Young Africans inasadikika kuwa tayari wamenasa sahihi yake, maana tuliweza kuona baada ya CESAR Manzoki kutua Dar es Salaam, viongozi wa timu ya Young Africans waliweza kumchukua na kuondoka naye kuelekea Jangwani. So hizi ni za ndani kabisa, tumekuwa tukizipokea kutoka katika vyombo mbalimbali, Wasafi FM pia na kutoka kwa Ricardo Momo akihakikisha, kwa sababu kuna wachambuzi mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa hii siri Manzoki kuweza kutua katika timu ya Young Africans, lakini mzee wa Kudele Ricardo Momo ameweza kuthibitisha hilo kuwa Manzoki tayari amekwisha kusaini mkataba katika timu ya Young Africans mpaka mwaka 2024. So mpaka sasa CESAR Manzoki tayari ni mali ya timu ya Young Africans na ameweza kujiunga na timu ya Young Africans kuhakikisha anaendelea kufanya vizuri katika kombe la NBC na kuhakikisha anazidi kutoa mchango wake katika swala zima la kombe la shirikisho na timu ya Young Africans izidi kusonga mbele na kuendelea kufanya vizuri. Tukumbuke CESAR Manzoki ametokea kule nchini China na ameweza kujiunga na timu ya Young Africans. So katika hatua ya makundi ataweza kucheza baada ya makundi kuweza kupangwa, ataweza kujiunga katika timu ya Young Africans na kuanza kucheza katika hatua ya makundi kuhakikisha anazidi kufanya mambo makubwa katika timu ya Young Africans na mambo mazito kuhakikisha timu ya Young Africans inazidi kusonga mbele katika mafanikio ya kombe la klabu bingwa, nikimaanisha kombe la shirikisho, maana Young Africans ni kwa muda mrefu haijaweza kuingia katika michuano ya Afrika. So mashabiki wa Young Africans wanatamani timu yao iweze kufanya vizuri katika kombe la shirikisho na kuweza kutoka angalau katika hatua ya nusu fainali au robo fainali kama timu ya Simba Sports Club vile imekuwa ikifanya. Pia waliweza kufurahi sana baada ya timu yao kuweza kuhakikisha inaingia katika hatua ya makundi ya shirikisho, japokuwa waliweza kutolewa katika hatua ya makundi ya klabu bingwa. So hizo ndo habari ambazo tumeweza kukuletea siku ya leo, wewe kama mwanafamilia wa SunSports. Pamoja vile vile tupo sambamba kabisa na Richsports. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa ili uweze kupata habari zetu masaa 24 bila kuanza kusearch. Hakikisha umesubscribe, gusa neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe hapo chini ya video hii, basi hapo utakuwa mjanja zaidi. Pia kama wewe ni mwana Yanga kindakindaki, unaweza kudondoshia comment yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, kwa mkoa gani au kwa nchi gani. Usisite kudondoshia comment yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Mimi ni Sana Lightspeed na hapa unasikiliza channel yako pendwa kabisa ya SunSports. Sambamba kabisa vile vile tupo na Richsports. Tukutane wakati mwingine.